Mkaka Diamond Platnumz kuanzia aanze kutoka kimuziki mwaka 2009 na sasa hivi ni 2019, tunasema kabisa ametimiza miaka 10. Watu wengi sana wakimfurahia kwa siku yake hii ambayo alibarikiwa na Mwenyezi Mungu, kumbukumbu ya siku aliyoletwa duniani na mama yake mzazi. Tunamzungumzia Mama Dangote, Bimdashi mwenyewe, ambaye huwa ni mwongozi mzuri na anampigania sana mwanae kwa namna moja ama nyingine. Lakini pia vile vile tushukuru wale watu ambao wako kwa upande wake wakizidi kumpa hongera nyingi sana, na kila mmoja akimtakia maisha marefu. Ya, ni kweli tunamtakia maisha marefu sana kwa sababu ni moja kati ya mpambanaji mzuri, kijana ambaye anajua nini anatakiwa kukifanya na pia ana support vijana wenzake kwa namna moja ama nyingine. Moja ya story kuu kabisa ambayo sasa hivi inaendelea katika mitandao ya kijamii ni Diamond Platnumz kusherehekea day yake hii hapa ya kumbukumbu ambayo aliweza kuzaliwa, na kila mmoja akimuishi kwa namna yake, kila mmoja akiandika ambalo anajisikia kuandika. Lakini mimi nimekusogezea story ambayo inamhusu Rayvanny. Tunafahamu kabisa moja kati ya mtu wa karibu aliyebakia kwa sasa hivi kwa upande wa Diamond Platnumz pale WCB ni Rayvanny, ambaye ni yuko karibu sana kwa mkaka Diamond Platnumz. Harmonize alikuwa ndiye anayo hiyo nafasi ya kuwa karibu sana na Diamond Platnumz, kila mahali wakionekana yeye na Diamond, lakini kwa sasa hivi imekuwa hiyo nafasi ameichukua Rayvanny kuwa karibu zaidi na mkaka Diamond Platnumz. Ndio maana tunasema ya kwamba Diamond Platnumz ana bahati sana na ni shukrani kubwa sana ambayo anatoa kwa wale wote ambao wanazidi kumzunguka na kumtakia heri ya siku hii ya kumbukumbu ya kuzaliwa kwake. Ni Rayvanny ameweza kuandika maneno fulani hivi ambayo yamefanya kila mmoja atambue kwamba Rayvanny anazungumza uhalisia na kitu halali ambacho kipo kwa mkaka Diamond Platnumz. Ukiachilia mbali jinsi ambavyo mpaka sasa hivi kwa wakati ambao na kusogezea maskendo yote haya hapa, bado Harmonize hajaweza kufunguka chochote wala kuandika chochote katika akaunti yake ya Instagram wala kuzungumza lolote juu ya siku hii ya kumbukumbu ya kuzaliwa mkaka Diamond Platnumz. Hajamuishi bado, hatuelewi vipi ama bado wakati haujafika, anasubiri subiri muda ufike alafu aweze kumuishi kaka yake ama bosi wake, maana yeye mwenyewe alitamka akasema atazidi kumheshimu maana ni bosi wake na ni kaka yake. Vipi sasa, kwa nini hajamuishi? Ila Rayvanny ameandika maneno mazito sana yanayoashiria ni jinsi gani Diamond Platnumz anazidi kuwasaidia wengi na watu mbalimbali wanatambua uwepo wa mkakaa Rayvanny. Ndio maana tunazungumza kabisa ya kwamba kipo kilichosababisha Harmonize kuondoka WCB ambacho sisi hatukifahamu. Ukiachilia mbali jinsi ambavyo watu wa karibu sana wa Harmonize wanalalamika ya kwamba kuna jinsi walikuwa wanamhujumu kifedha, lakini itakuwa kuna kingine zaidi, kwa sababu Diamond Platnumz mwenyewe anatengeneza pesa ndefu, yuko na kina Rayvanny, kina Lavalava, kina Mbosso na wengine wengi ambao wapo, kina Queen Darleen. Vipi ataweza tu kula pesa ya Harmonize ama hiyo yote ilikuwa ni mipango tu na ni maneno tu, maana hata kwenye kanga yapo. Lakini Rayvanny ameonyesha kuendelea kumjali, kumpenda Diamond Platnumz na kumuonyesha kabisa kwamba bado yupo naye, anampenda, anaendelea kutembea vile ambavyo Diamond Platnumz anaamini kabisa ya kwamba atamfikisha mahali Rayvanny, na yeye ana support kile ambacho anaongozwa na big brother wake. Mimi nataka nikusogezee jinsi ambavyo Rayvanny ameweza kuandika kwa kumpongeza kakake, na akaandika caption mbili na picha pia vile vile akaweza kuweka picha mbili za Diamond Platnumz, ikiwa watu wengine wako wengi sana ambao wanazidi kumuishi mkaka huyu hapa happy birthday. Lakini mimi nikusogezea kutoka katika akaunti ya Rayvanny, ameweza kuandika haya hapana nukuu: Happy birthday Mr. President as Diamond Platnumz. Kwa mwongozo kwa vijana wengi, umekuwa ukiwapa moyo vijana wengi mtaani wapambane bila kukata tamaa. Umesimama kwenye game ya mziki miaka 10 bila kuterereka, ile sio jambo dogo. Mungu akupe maisha marefu sana, uzidi kutupa moyo na nguvu ya kuitamani kesho, tuzidi kupambana. Alafu akaeka hashtag miaka 10 ya Diamond Platnumz, hashtag Courier Boy kama kawaida. Alafu Rayvanny Isa akajiwakilisha hivyo, lakini pia vile vile akaweza kuposti tena picha ya pili, akazidi kufunguka zaidi, akaandika haya pate na kusogezea mengine. Mungu alikuchagua ukawe kiongozi. Kiongozi hana tofauti na dereva wa gari, yaani abiria mnaweza kulala siku kucha, yeye halali kuhakikisha mnafika salama mnapoenda. Umesaidia wengi sana na bado unawasaidia wengi sana, lakini pia wapo wanaotamani msaada wako pia. Wewe ni kiongozi, kutukanwa, kudhalilishwa, kusimangwa, kuonekana una matatizo ni sehemu yako ya kazi, maana lawama siku zote ni za kiongozi, yaani yule anayekaa mbele siku zote ni wa kulaumiwa tu. Naomba mtangulize Mungu katika mawazo na kila ulifanyalo, Maana binadamu sio wote wanaopenda mafanikio yako. Naamini wengi wanakupenda, hasa wanaokutukana wanakupenda pia, hata ambao watu wanahisi ni maadui zako bado wanakupenda sana. Matatizo unayokutana nayo naomba yasikukatishe tamaa na kukuvunja moyo wa kusaidia wengine. Happy birthday big at Diamond Platnumz. Akamalizia hayo hapo mkaka Rayvanny, kaka wa watu ambaye hanaga makuu sana na anaendelea kukinikisha kinomanoma. Mkaka Rayvanny amefunguka, ameeleza mengi sana. Ni kweli siku zote kiongozi huwa anabeba lawama zote, na kiongozi anahakikisha kabisa kila anapotaka kulala anawaza, hivi ninalala kesho itakuwaje, watakula nini, watatengeneza kitu gani kipya, nitabadilishaje hapa, nitaongozaje watu hawa? Ni uhalisia na ndicho kitu kilichopo. Mfano mzuri pia tunautupia kwa rais kiongozi kabisa wa nchi ya TZ. Ndio maana naye Diamond Platnumz anaheshimika hivyo, na Rayvanny akafunguka kabisa akasema wale wote ambao wanamdharau kwa sasa hivi kwa namna moja ama nyingine, wanamsema vibaya, wanamtukana, wanamdhalilisha, anatakiwa yote apokee, kwa sababu si wote watapenda vile ambavyo yeye anafanya. Kuna ambao wanasapoti, hata na wale wanaomchukia wanasapoti, ni kwa namna moja ama nyingine tu wanaona kama wanakandamizwa, lakini bado wanampenda Diamond Platnumz. Ni kweli hamna mtu ambaye hamkubali Diamond Platnumz. Haters ni watu pia, na haters siku zote ni watu wa muhimu sana kwako, na unatakiwa uwapende sana haters wako. Ndicho ambacho Rayvanny amefunguka na kumwambia kabisa Diamond Platnumz kwamba haters wanampenda sana, na ni uhalisia. In reality haters ni watu wa karibu yako sana, na ni wale watu ambao wanakupenda sana kwa namna moja ama nyingine, ndio maana wanachukia kile ambacho unafanya, maana umewazidi. Kwa hiyo yani wivu unazidi zaidi, wanakupenda hadi upendo unapitiliza, wanakuwa maadui wako kwa sababu wanawaza hivi, mbona huyu anakinukisha kinomanoma, vipi sasa mimi nitafanikiwa, nitatoboa, na vitu vingine vingi kama hivyo hapo ambavyo Diamond Platnumz anazidi kuongelewa, jinsi watu wanavyomchukulia kwamba anafanya hivi vibaya, sijui vipi. Ni mambo tu ya harakati za kufanikiwa. Ndio maana akamsihi sana big brother wake ya kwamba asikate tamaa, aendelee kusupport vijana kwa namna moja ama nyingine, alafu pia vile vile aendelee kuwatia moyo vijana wenzake. Diamond Platnumz alianza kukaa kwenye game ya mziki 2009, ndio alinoga vizuri na ameendelea kutembea mpaka sasa hivi ni 2019, bado anazidi kushikilia game akikimbiza kinomanoma. Aliwakuta watu kwenye game, amewafunika, amewaangusha na ameendelea kukamatia number 1. Hiyo hapo hamna mtu anabisha kwa sababu hipo. Lakini moja pia kitu kingine kizuri zaidi ambacho Rayvanny ameweza kukiweka hadharani ni moja kati ya upendo ambao Diamond Platnumz anao kwa watu. Ni kweli ana upendo wa kipekee. Imagine mtu yuko tayari kukosa usingizi wake ili akuwazie wewe kesho utafanyaje, utakaaje, akuletee nini kizuri. Ni moja kati ya kitu kizuri zaidi ambacho Diamond Platnumz huwa anastiki na kukifanya. Ndio maana akafunguka akasema yeye ni kiongozi na siku zote huwa halali, akihakikisha kabisa watu ambao anawaongoza ama watu walioko nyuma yake wanafanya vizuri zaidi na kukaa mkao. Ndilo ambalo Rayvanny yeye amefunguka na kuelezea kumuishi Big Brother, hajamtupa hajamwacha, na ni moja kati ya wasanii ambao wako kwenye lebo ya WCB ambao wameweza kuandika maneno marefu sana na mazuri zaidi, wakionyesha kabisa ni kweli sasa hivi wanapitia mengi, wanasema kwa mengi na mengine mengi ambayo bado hawajayasikia, lakini wanaamini yapo, lakini hawakati tamaa. Na kiongozi wao Diamond Platnumz pia vile vile ameweza kuomba tu na Rayvanny ambaye ni mdogo wake, ni dogo, kamuingiza kwenye game na mpaka sasa hivi wanatembea wote. Vipi sasa asije tu na yeye akamfanyia aliyomfanyia Harmonize, kwa sababu itakuwa tena ndo hivyo anapoteza wote. Lakini naamini kabisa Rayvanny ataendelea kumshikilia Diamond Platnumz kwa sababu anampenda na muamini, alafu anaga makuu. Yaani yeye anaamini kabisa kwamba atafanikiwa na ata success kwa namna moja ama nyingine. Ndio maana akamsii Diamond Platnumz asikate tamaa, maana akikata tamaa ataangusha wengi ambao wanamtegemea. Na yeye anazidi sana kufurahishwa kwa jinsi ambavyo anawashauri, anawashika mkono na kuwasaidia kwa mambo mengine mengi kwa namna moja ama nyingine. Akafunguka hayo hapo ambayo nimekusogezea. Kweli Mungu alimchagua Diamond Platnumz awe kiongozi, hamna anayekataa. Hata naye alifunguka akasema kabisa yeye ni rais wa wananchi ambao wananchi wamemchagua. Nani anayekataa? Ni kweli ni rais katika industry ya music na wananchi wamemchagua, ndio maana wanazidi kufurahi vitu ambavyo Diamond Platnumz anafanya vingi zaidi na kuongoza vijana. Diamond Platnumz hajaanza leo, amekuwa akiwatia moyo sana vijana kuanzia kwenye mahusiano, kwenye kuhaso, kutafuta na vitu vingine vingi. Mashuleni pia anaenda kuwasii wadogo zake ambao wako shuleni kwa sasa hivi wasichoke kuhaso, wahaso kwa namna moja ama nyingine. Hiyo ndio story ambayo mimi nimekusogezea kuhusiana na caption ndefu sana ambayo ameweza kuiandika Rayvanny akimtia moyo Diamond Platnumz, na kila mmoja akaamini kabisa kwamba Rayvanny anafanya kitu poa na anamsupport bro wake kwa namna moja ama nyingine, na mafans pia vile vile wengine wakazidi kumuishi maisha marefu sana. Watu Wanamuishi Diamond Platnumz maisha marefu sana kwa sababu wanatamani wajue nini kitaendelea, hivi ili game litafika wapi, vipi Rayvanny naye ataendelea kumunga Diamond Platnumz ama atakacha, hata kama sasa hivi wako pamoja. Maana hii yote maneno yote ambayo Rayvanny ameweza kumwandikia Diamond Platnumz na kumsii na kumwombea maisha marefu, hata Harmonize aliwahi kuandika, lakini at the end of the day amekuja kufanya hivyo alivyofanya. Vipi Rayvanny atastick naye? Ndio maana watu wanamuombea Diamond Platnumz maisha marefu ili aendelee kuona mafanikio ya vijana ambao aliwatengeneza yeye. Kwa hiyo asikate tamaa. Moja kati ya kitu kubwa ambacho ameombwa sana na dogo wake, asikate tamaa, kwa sababu akikata tamaa na akisikiliza yale ambayo yanaongelewa kuhusu yeye mabaya, basi atarudi nyuma. Hivyo aendelee kustick forward na kupambana, maana toka 2009 mpaka 19 si kitu kidogo, ametoka mbali. Vipi sasa akate tamaa sasa hivi na kati tayari amefikisha miaka 10 kwenye game ya mziki na hajawahi kudondoka. Ametisha kinoma noma na ni shout out kwake Diamond Platnumz. Dondosha comment yako uweze kumpongeza Diamond Platnumz kwa kutimiza miaka mingine ambayo amejaliwa na Mwenyezi Mungu, pia vile vile kwa kutimiza miaka 10 ndani ya game ya mziki kuanzia 2009 mpaka sasa hivi 2019 bila kuanguka na bila kushuka kabisa kiwango, anazidi kwenda juu tu. Tunajua ukipiga mahesabu kuna wasanii wengine wengi walianza kutoboa kuanzia 2009, lakini sasa hivi wame go down, yani wamepotea, wame sleep, lakini yeye bado anazidi kuja, yani anaendelea kutengeneza vitu vizuri na kuwa mbunifu zaidi. Mimi ni Ania na ukiniita hivyo nakuwa umesound mzuka. Usisahau kuachia comment yako na kumuishi Diamond Platnumz happy birthday, na pia vile vile kumpa pongezi Rayvanny kwa kuendelea kumsupport Diamond Platnumz. Niaba ya timu nzima ya Bongo Touch, endelea tu kutembea na sisi kwa sababu hapa ndio unapata maudambwi udambwi, stori zote ambazo zinazidi kumake headline katika mitandao ya kijamii. Bye bye.